J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena kwenye Sports Info ni taarifa za kisoka, na kikubwa ambacho kinazungumzika hivi sasa ni tetesi za usajili. Vimekuwa vilabu mbalimbali hapa nchini vinahusishwa na kuwania saini za nyota mbalimbali hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika kwa ajili ya kuja kutimiza malengo yao ambayo wamejiwekea kwa msimu ambao unaofuata wa 2024-25. Na klabu ya Simba na Yanga zimekuwa zikihusishwa zaidi kutokana na vilabu ambavyo vinafanyaga sajili kubwa zaidi na vinakuwa vinashiriki michuano mikubwa kwa hapa nyumbani Tanzania kimataifa ya CAF Champions League, lakini pia michuano mipya ambayo watashiriki ya AFL African Football League. Sasa kumekuwa na tetesi nyingi sana za kuhusishwa wachezaji ambao wataingia ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini pia kuna tetesi za wachezaji ambao wanahusishwa kutoka nje ya Tanzania. Na hapa stori kubwa ipo Young Africans. Stephane Aziz Ki baada ya kukiwasha sana msimu huu, katika msimu wake huu ni wa pili, na tumeona kile ambacho amekifanya katika msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara. Yeye ndio top scorer mpaka hivi sasa akiwa anachuana na Faisal Salum, wote wakiwa na mabao sawa. Lakini pia tunaona katika msimu huu katika ligi ya mabingwa vile ambavyo ameibeba Young Africans. Pia ni mchezaji ambaye kwa sasa tunaweza kusema moto wake umewaka, tofauti na msimu uliopita. Yanga ya Nasreddine Nabi hakuwa na msimu mzuri sana kutokana na namba na rekodi ambazo ameziweka na matarajio ya wanayanga wengi sana msimu uliopita tangu asajiliwe ndani ya kikosi cha Young Africans. Alitokea ASEC Mimosas na aliuwasha kwelikweli, ndio sababu kubwa sana Engineer Hersi kumfuata huyu Burkina Faso ili aje kucheza ndani ya Young Africans. Lakini msimu huu amedhihirisha kwamba yeye Stephane Aziz Ki ni mtu na nusu. Amekuwa akihusishwa na baadhi ya vilabu. Tuliona tetesi katika miezi ya nyuma hapa baada ya Young Africans kutolewa katika michuano ya CAF Champions League na Mamelodi Sundowns. Kocha Rulani Mokwena alikuwa inaonekana kama ishara kumkubali Stephane Aziz Ki, mwenyewe anamuita Master Key. Mbali na hapo, tuliona tetesi klabu ya Orlando Pirates ikihusishwa. Tumeona baadhi ya vilabu vingine vikubwa vikihusishwa na Stephane Aziz Ki kuhitaji saini yake. Wachambuzi wameendelea kudhihirisha mambo mbalimbali kuhusu kuondoka kwa Aziz Ki au kubaki kwa Aziz Ki ndani ya Young Africans. Na yeye mwenyewe tumeona akiongea wakati anatoka katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, alipotoka katika ardhi ya Bongo, alisema bado mpango wake wa kuondoka Young Africans kutokana hajaifikisha pale ambapo yeye binafsi anapaona. Alikuja kwa ajili ya Young Africans kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bado ana deni na Young Africans. Hans Rafael ana kitu ambacho amekiandika kuhusu Stephane Aziz Ki. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa anaandika kile ambacho yeye anakiona na kukiamini, maono yake kuhusu tetesi za Stephane Aziz Ki kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, wengi wakisema kwamba msimu ujao unaweza asiwepo ndani ya klabu ya wananchi. Yeye ameandika rekodi hapa, lakini amefafanua vizuri kwamba Stephane Aziz Ki kwa vyanzo vyake ambavyo anaviamini hataondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini pia tunafahamu kulikuwa na tetesi kwamba Aziz Ki ameongezewa mkataba. Hans Rafael anaandika kwamba Aziz Ki ni mwamba kwelikweli, top scorer goli 15, top assister goli 8, mwamba anaongoza kufunga goli nyingi nje ya boksi, mwamba anaongoza kutengeneza nafasi nyingi kubwa, mguu wake wa kushoto umeongea sana msimu huu. Akiwa anamnyoshia mikono, anasema kusema ukweli anahitajika na vilabu vingi Afrika, ila Yanga wako sehemu nzuri kumbakisha. Hata yeye anaipenda sana ardhi ya Tanzania. Hiko ndio kitu ambacho amekiandika Hans Rafael akisema Aziz Ki ni mwamba kwelikweli, top scorer goli 15, top assister goli 8, mwamba anaongoza kufunga goli nyingi nje ya boksi, mwamba anaongoza kutengeneza nafasi nyingi kubwa, mguu wake wa kushoto umeongea sana msimu huu, Kusema ukweli anahitajika vilabu vingi Afrika, ila Yanga wako sehemu nzuri kumbakisha, hata yeye anaipenda sana ardhi ya Tanzania. Huyo ni Hans Rafael ambaye ameandika tetesi kuhusu Stephane Aziz Ki kwamba Yanga wapo katika nafasi nzuri ya kumbakisha Stephane Aziz Ki. Wanachama, wananchi, mashabiki wa soka wakaendelea kumshuhudia ndani ya klabu ya wananchi, nikimaanisha Young Africans. Maoni yako wewe binafsi, unaona kwa performance ambayo ameionyesha Stephane Aziz Ki na bado msimu huu ameendelea kuwa wa moto, anaionyesha katika michuano ambayo amebaki, michuano ambayo inashiriki Young Africans, Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na CRDB Bank Federation Cup. Unamuona Stephane Aziz Ki akiendelea kusalia ndani ya klabu ya Young Africans, hasa tukiangalia vilabu vya kimataifa vikiwa vinamhitaji kwa ukubwa zaidi, na Hans Rafael hapo amekiri. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Wanakualika hivi sasa ukafanye huduma zote kwa bei nafuu kabisa. Na leo ni weekend, kuanzia saa 2 za asubuhi tulikopo wazi mpaka saa 4 za usiku tutakuwa wazi, na ndio utaratibu wetu kila siku Jumatatu mpaka Jumapili. Fika katika saluni yetu ambayo inapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini pia kwa wakazi wa Kigamboni tuna saluni tatu kubwa kwa ajili yako siku ya leo: Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ujionee wateja wakiwa wanapendeza, ujionee mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa bomba ambavyo vinatumika kutolea huduma kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.